Shalom mwana wa Mungu, ni siku nyingine nzuri tunaenda kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu, na siku ya leo tutakuwa na somo linalosema vyanzo vikuu vitatu vya migogoro katika ndoa. Na tunapozungumza habari ya ndoa, tunazungumza kwa habari ya ndoa ya mme na mke, sio ndoa nyingine, bali tunazungumza kwa habari ya ndoa ya mme na mke. Kuna vyanzo vikubwa vitatu ambavyo vinapelekea migogoro mingi katika ndoa. Migogoro mingi katika ndoa. Na chanzo cha kwanza ni wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe tunaweza tukaipa asilimia 60 mpaka 70 kwa uzito, kwa uzito yani katika asilimia 100, basi ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya mme na mke mwenyewe. Anasema usalama wa ndoa upo mikononi mwa wanandoa wenyewe. Usalama wa ndoa upo mikononi mwa wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe wanaposhindwa kuyajenga, kutengeneza kitu kimoja, basi inakuwa ni vigumu sana kwa wanandoa hawa kufurahia ndoa yao. Wanakuwa wana changamoto sana kufurahia maisha yao ya ndoa. Hiki ni chanzo kikubwa sana. Na nyakati hizi kumekuwa na kukosekana kwa uaminifu kwa wanandoa. Hii imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wanandoa wamekuwa sio waaminifu. Na tunapozungumza habari ya uaminifu, manake mke anapaswa kuwa mwaminifu yeye kama yeye, mume pia anapaswa kuwa mwaminifu yeye kama yeye. Uaminifu ukikosekana, basi usalama wa ndoa pia unakuwa ni mdogo sana, unakuwa ni mdogo sana. Na nyakati kama hizi simu imekuwa pia ni janga kubwa sana. Simu imekuwa ni janga kubwa kwa maana ya kwamba mwingine akipigiwa simu labda na mchepuko wake anatoka anaenda kuongelea nje, na wengine imefika mahali akienda kuoga anaenda kuoga na simu yake. Kwa nini? Kwa sababu anajua akiacha tu mahali fulani simu ikipigwa basi inaweza ikaleta shida na matatizo makubwa. Lakini pia wakati mwingine unakuta simu ina password na password na password na password na password za kutosha. Kwenye kila eneo kuna password. Hii ni ishara na ni dalili mojawapo ya kwamba uaminifu haupo. Na kwa bahati mbaya sana nyakati hizi kumekuwa kuna mafundisho mengi sana ya ndoa, anasema simu ya mke ni ya mke, simu ya mume ni ya mume. Hauruhusiwi kushika simu. Imefika mahali ya namna hiyo kwamba ukishika simu ya mwenzako inaweza ikakuletea matatizo na majanga makubwa. Lakini ukweli ni kwamba uaminifu ni kitu muhimu sana. Mungu anafurahia mme na mke wanaoishi kwa uaminifu. Na mkiwa na uaminifu basi maisha yenu ya ndoa mtayafurahia kwa kiwango kikubwa sana. Ndio maana nikasema kwenye ukubwa katika asilimia za uvunjaji kwenye ndoa, basi ni asilimia 60 mpaka 70 ndoa iko mikononi mwa wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe wakishindwa kuijenga ndoa yao, basi hakuna mtu anayeweza kusimama na kuijenga ndoa hiyo. Hiki ni chanzo cha kwanza kikubwa ambacho kinapelekea migogoro mingi katika ndoa, ya kwamba ni wanandoa wenyewe. Kwa wanandoa wenyewe wanaweza kafurahia ndoa yao au wanaweza wakawa chanzo cha migogoro katika ndoa yao. Changamoto ya pili ambayo inapelekea migogoro mingi katika ndoa ni ndugu. Ndugu wa mke, ndugu wa mume. Tunapaswa kuwaheshimu ndugu katika maisha, lakini hatupaswi kuwapa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Kuna baadhi ya wanandoa ambao aidha mume au mke, jambo lolote linalowahusu wao, basi anaenda kwanza kuomba ushauri kwa baba au kwa mama au kwa ndugu au kwa mtu mwingine. Ni muhimu sana kuwaheshimu ndugu, lakini wasiwe chanzo cha kusambaratisha ndoa yenu. Na nyinyi mkishindwa kusimama imara, basi mlango huu wa pili wa ndugu ndio unaweza ukaingia na ukatengeneza au ukabomoa ndoa yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwaheshimu ndugu, lakini kuwe na mipaka mnavyokuwa kwenye ndoa. Usipokuwa makini, basi ndugu wanaweza kasababisha na wakawa chanzo kikubwa cha kuleta migogoro katika ndoa yenu, katika ndoa yenu. Hili ni jambo la msingi sana. Na tunaweza tukaipa asilimia 30, asilimia 30 katika asilimia 100. Kuna ndugu ambao wameshiriki kabisa kuvunja ndoa, wameshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Na ukiangalia kwa kina unaweza usione sababu ya msingi ambayo wanandugu hawa wameiona. Na sababu ya mwisho ni shetani. Tunaipa nafasi ndogo au asilimia ndogo kwa sababu huu ni mlango wa mwisho ambao wanandoa mkishindwa, basi shetani anaweza akatumia huo mlango kuhakikisha anasambaratisha furaha ya ndoa yenu. Mfano mzuri ni kwenye bustani ya Eden. Shetani, nyoka alipata nafasi ya kuongea na Na Hawa. Na wakati huo nyoka anaongea na Hawa, sijajua Adamu alikuwa wapi. Sijajua Adamu alikuwa wapi. Ni muhimu sana kuona kwamba nafasi hii ya shetani hatuipi nafasi kubwa sana. Tunaipa 10% ya kuleta migogoro katika ndoa, lakini ni muhimu sana kwa wanandoa kuwa pamoja, kusimama pamoja. Hivyo kuna mambo makuu matatu ambayo ni vyanzo vya migogoro katika ndoa nyingi, ndoa ya mme na mke. Chanzo cha kwanza ni wanandoa wenyewe. Wanandoa wenyewe ndio wamebeba hatima ya ndoa yao. Na jambo la pili ni ndugu. Ndugu anaweza kuwa chanzo cha kuleta migogoro katika ndoa. Na jambo la mwisho ni shetani, tunaipa nafasi ndogo sana. Na mambo haya tukiyaweka vizuri, tukayashughulikia, basi wanandoa wengi wataishi kwa furaha, wataishi kwa amani, na mwisho wa siku watafurahia mpango wa Mungu katika maisha yetu hapa duniani. Mungu akubariki sana. Usiache kushare YouTube account yetu, subscribe na endelea kufuatilia masomo mbalimbali ambayo tunayatoa kupitia YouTube account yetu ya Vareliano Mtundu. Mungu akubariki sana. Amen.